Kwa kufanya kazi, kwa sababu hata Biblia inasema basi na asiyetaka kufanya kazi na huyo asile. Kwa hiyo unapofanya kazi, maana yake unafanya kazi katika kusudi la Biblia. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ninakusalimu sana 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 jioni ya leo. Nimekuletea Injili kupitia maandiko matakatifu ya Biblia jioni ya leo. Mungu anatupenda watu wa Morogoro, na ndiyo maana niko mahali hapa, nimeleta Injili sawa sawa na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Biblia, kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na sura ya pili, sura ya 22, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12, kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12, maandiko yanasema, na tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Biblia inasema Bwana Yesu anakuja na atakuja kumlipa ujira kila mmoja kwa kadiri ya kazi yake. Ukiwa umefanya vibaya, maandiko yanasema utakwenda katika jehanamu ya moto, na ukiwa umefanya vizuri basi iko mbingu kwa ajili yako. Na ndio maana niko mahali hapa kukueleza habari za masamaha ya dhambi. Niko mahali hapa kukueleza habari ya kwamba Yesu Kristo anakuja na atakuja kumlipa mtu kila mmoja kwa kadiri na alivyotenda. Na ndio maana niko mahali hapa, nimekuletea habari za Biblia, habari za masamaha ya dhambi, habari za kuishi maisha matakatifu, maisha ya utauwa. Biblia inasema kinyonge hakitaingia siku ile mbinguni isipokuwa aliyetengenezwa, aliyekubali kuishi maisha matakatifu, aliyekataa ulevi, aliyekataa dhambi. Biblia inasema huyo atakwenda mbinguni. Niko mahali hapa kukueleza habari ya masamaha ya dhambi, kwa habari ya kutubu, kwa habari ya kutengeneza maisha yako ukiwa hai. Baada ya kufa hayupo mtu ambaye anaweza kutengeneza maisha yako. Baada ya kufa asipo sala wala dua za marehemu, tengeneza sasa hivi. Baada ya kufa hakuna rest in peace, hakuna kupumzika kwa amani, kwa maana Biblia inasema tengeneza ukiwa hai peke yako. Hauwezi kutengeneza maisha yako ukiwa mtu mfu, ukiwa umekufa. Na ndio maana niko mahali hapa, watu wa Morogoro, tutengeneze maisha yetu tukiwa hai, maisha yetu yawe matakatifu tukiwa hai. Baada ya kufa mshahara wake ni mauti. Ukiwa hujatengeneza maisha yako na Yesu, baada ya kufa utahukumiwa. Tengeneza maisha yako ukiwa sasa hivi. Maisha yako tengeneza ukiwa hai, mtu wa Morogoro, tengeneza sasa hivi. Yesu anakuhitaji. Maisha yako yawe matakatifu. Mbinguni hakitaingia kinyonge, mbinguni hawataingia wenye dhambi, mbinguni wanaingia walio watakatifu, waliotakaswa, waliooshwa maisha yao na Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amua leo kumpa Yesu maisha, amua leo kubadilika, amua leo kuokoka, amua leo kuacha njia mbaya. Haleluya! Amua kubadilika, kuacha dhambi, mtu wa Morogoro. Dhambi inamfanya Mungu akawe mbali, dhambi inamfanya Mungu asijibu maombi yetu. Amua kubadilika, mtu wa Morogoro. Mshahara wa dhambi ni mauti. Leo badilika, tengeneza maisha yako, mpe Yesu Kristo maisha yako, tengeneza maisha yako. Yesu anakuhitaji, mtu wa Morogoro. Jaribu kutengeneza maisha yako ukiwa hai. Wengine wanategemea wataombewa baada ya kufa. Huo ni upotofu. Hakuna maombi baada ya kufa yatakayosikiwa na Mungu. Tengeneza maisha yako sasa hivi, mtu wa Morogoro, maisha yako tengeneza ukiwa hai. Hakuna sala za waliokufa, hakuna sala za marehemu, ni upotofu. Tengeneza maisha yako sasa hivi. Kasome kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 mstari wa 10 na 11. Hakuna sala za marehemu, hakuna sijui usamehewe. Hayupo mtu ambaye atakuombea na maisha yako yakabadilika yakatengenezwa. Ukiwa umekufa utakwenda jehanamu ya moto kama hujatubu, na ukiwa umetengeneza na Mungu utakwenda paradiso. Haleluya! Tengeneza maisha yako ukiwa hai sasa hivi. Bwana Yesu anakuja, Bwana Yesu anakuja, Bwana Yesu anakuja. Mtu wa Morogoro, tengeneza maisha yako sasa hivi. Amua kumpa Yesu maisha sasa hivi. Upo hai, badilika. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji. Amua kubadilika Morogoro. Na ndio maana niko mahali hapa, nimekuletea habari njema, habari za tamaa ya dhambi, habari ya kukaa.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 16. Ufunuo 2:16. Haleluya, mtu wa Morogoro. Ufunuo 2:16. Ufunuo 2:16. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Biblia inasema tubu, naja upesi, na usipotubu na kuja kwako upesi, nitafanya vita. Tubu mtu wa Morogoro, tubu, acha dhambi, tubu, kimbia dhambi, tubu, tengeneza. Yesu anarudi, Yesu anakuja upya, tengeneza. Anakuja kuwachukua walio wake, wasio wake wataachwa, wasio wake wataachwa, wasio wake wataachwa. Yesu atawaacha. Walio na dhambi wataachwa, walio na mitaala wataachwa, wanaotamani wake za watu wataachwa, wazinzi wataachwa, waasherati wataachwa, wezi wataachwa, wataachwa. Yesu atawatambua. Tengeneza maisha yako ukiwa hai. Yesu anakupenda mtu wa Morogoro. Tengeneza, wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Tengeneza maisha yako, Yesu anakuja kukuchukua. Sala za marehemu haziwezi kukufikisha mbinguni. Tubu, ache dhambi, tubu, tengeneza. Yesu anakupenda jioni ya leo. Niko mahali hapa ninakueleza habari za matamaa ya dhambi. Niko mahali hapa ninakueleza habari za kutubu. Niko mahali hapa ninakueleza habari za kutengeneza maisha yako. Yesu anakuhitaji, Yesu anakutaka. Tengeneza maisha yako, kaa mbali na dhambi. Yesu anakupenda. Tubu, acha dhambi. Yesu anakupenda. Mtu wa Morogoro, amua kubadilika jioni ya leo. Nimekuja kukwambia badilika, acha dhambi, tengeneza na Yesu, acha dhambi. Mtu wa Morogoro, Mungu anakuhitaji. Dhambi ni kitu kibaya. Dhambi inaharibu uhusiano wa na Mungu na mwanadamu. Dhambi inamfanya Mungu akawe mbali. Ni wakati wa kutengeneza jioni ya leo. Ni wakati wa kutengeneza jioni ya leo. Ni wakati wa kuacha dhambi jioni ya leo. Ni wakati wa kumkimbilia Yesu jioni ya leo. Ni wakati wa kumkimbilia Yesu. Dini yako si chochote kwa ajili ya Yesu. Kiongozi wako si chochote ndani ya Yesu. Aliyekufia msalabani sio kiongozi wako. Aliyekufia msalabani sio mwanadamu mwenzako. Aliyefia msalabani ni Yesu Kristo. Alikwenda kutukomboa, alikwenda kubadilisha maisha yetu. Amua kubadilika. Yesu anakupenda jioni ya leo. Injili iwe badiliko kwako. Yesu anakuhitaji jioni ya leo. Amua kubadilika. Sijakuletea injili ili kurembaremba, sijaja kuchukua sadaka za watu mahali hapa. Nimekuja kulitaja jina la Yesu. Anakupenda. Watu wa Morogoro, ni wakati wa kubadilika. Watu wa Morogoro, ni wakati wa kutubu. Ni wakati wa kutubu na kutengeneza. Walevi hawataingia mbinguni, wazinzi hawataingia mbinguni, waongo hawataingia mbinguni, waenda kwa waganga hawataingia mbinguni, wavuta sigara na bangi hawataingia mbinguni. Amua kubadilika jioni ya leo. Amua kubadilika. Yesu anakupenda. Mama yangu ulioko hapa, Yesu anakupenda. Kaka yangu ulioko hapa, Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji kuliko chochote. Ni saa ya mabadiliko, ni saa ya kubadilika, ni saa ya kurudi upya kwa Yesu, ni saa ya kubadilika. Amua kubadilika. Hiyo dhambi unayoiona ya kawaida, hiyo dhambi ni mbaya, dhambi ni kitu kibaya. Mungu anatupenda jioni ya leo, na ndio maana niko mahali hapa, nimekuletea injili ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Yesu anakupenda, na ndio maana niko mahali hapa. Yesu anakuhitaji ndugu yangu ulioko mahali hapa. Yesu anakuthamini, anakuita, anakuita Yesu, utoke kwenye dhambi, utoke kwenye dhambi. Yesu anakuhitaji utoke kwenye dhambi, uvae vizuri. Yesu anakupenda, utoke kwenye dhambi, akutengeneze, utengenezwe. Yesu ni seremala, anaranda roho za watu, anatengeneza roho za watu. Yesu anakuhitaji jioni ya leo kuliko chochote. Amua kubadilika jioni ya leo. Nimekuletea injili ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ya kwamba anakupenda. Mtu wa Morogoro, injili haijaja bure kwako. Ubadilike, utakaswe, uoshwe kwa damu ya Yesu, na jina lako liwe jipya, huandikwa kwenye kitabu cha waenda mbinguni.
Haleluya! Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Watu wengi leo wanataka kwenda kanisani na waambie watabarikiwa, wakati maisha yao ni mabaya, maisha yao ni maovu. Jioni ya leo amua kubadilika. Mwana mapinduzi Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Mtu wa Morogoro, Yesu anakuita. Yesu anakuita. Utengwe mbali na dhambi, ubadilishwe, uwe mpya. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio injili ya Yesu, ya matamaa ya dhambi, ya kuacha dhambi. Dhambi ni kitu kibaya. Unasikia injili sasa hivi, lakini nataka nikwambie injili hii unayosikia, yamkini usiku wa leo utaondoka duniani na hutaki kubadilika. Yamkini una siku chache za kuishi duniani na unaona kawaida tu. Nataka nikwambie injili imekuja wakati sahihi ili ubadilike, ili uoshwe, ni mwafaka, ili ubadilishwe, ili ubadilike. Kubali kutubu, kubali kuacha dhambi. Yesu anakupenda jioni ya leo. Yesu anakupenda kaka yangu. Yesu anakupenda ndugu yangu. Amua kubadilika. Yesu anakuhitaji. Nikiwa namalizia sahihi, wangapi wako hapa wanataka kuokoka? Unataka kumpa Yesu maisha? Yamkini leo unatamani kuacha dhambi, unatamani kuacha dhambi. Ndugu yangu, unaweza kusogea mahali hapa ikiwa unataka kuokoka. Nataka nikwambie, dini yako si chochote kwa Yesu Kristo. Yesu hakufia dini, Yesu alifia kufa kwenye wokovu ili atukomboe, ili tuokoke, ili maisha yetu yawe mapya. Umezaliwa umekuta dini au madhehebu kwa wazazi wako, amua kubadilika. Yamkini hajakusaidia mpaka leo, na unatembea kwenye dhambi, unaona ni kitu cha kawaida, unajivunia kwamba niko kwenye dhehebu ili nizikwe vizuri, niko kwenye dini ili nizikwe vizuri. Nataka nikwambie, unapotoka kimbilia kwa damu, kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Yesu anataka kutengeneze, Yesu anataka kutengeneze, Yesu anataka kutengeneze, Yesu anataka kutengeneze, Yesu anataka kutengeneze. Jioni ya leo Yesu anakuhitaji ili akutengeneze. Amua kubadilika, amua kukimbia dhambi. Dhambi ni kinyaa mbele za Yesu. Amua kubadilika jioni ya leo. Dini yako haina nafasi kwa Yesu. Uongozi wako ndani ya kanisa hauna chochote ndani ya Yesu. Mwenye mbingu sio mwanadamu, mwenye mbingu ni Yesu Kristo. Mwenye mbingu ni Yesu Kristo. Nimekuletea injili ambayo yamkini hukutamani kuisikia, lakini nataka nikwambie mwenye mbingu sio mwanadamu, mwenye mbingu ni Yesu Kristo. Nimekuletea mahali hapa, aliyenituma anaitwa Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume. Alikwenda msalabani akabadilisha maisha yetu, akatutoa kwenye hatia. Unavyotembea sio wewe, ni Yesu ndani yako. Haleluya. Amua kubadilika jioni ya leo. Yesu anakuhitaji, Yesu anakutaka, Yesu anataka ubadilike. Amua kubadilika jioni ya leo. Wangapi wako hapa wanataka kumpa Yesu maisha? Unatamani kuokoka, maisha yako hayaeleweki, unatamani Yesu akubadilishe, unatamani Yesu akubadilishe. Wangapi wako tayari jioni ya leo? Nimekuja mahali hapa ili tutengeneze mahusiano yetu na Mungu aliye hai. Yawezekana unaabudu waliokufa, inawezekana unaenda makaburini, unatambika, unawaabudu wanadamu, unaomba kwa mama, unaomba kwa bibi ambaye ni marehemu. Wangapi wako hapa wanatamani kuokoka jioni ya leo? Yamkini maisha yako ni mabaya, yamkini ulevi umekuzidi, yamkini uzinzi, yamkini uasherati. Biblia inasema kwenye Mathayo 11:28, njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Dhambi ni vifurushi vya shetani, dhambi ni vifurushi vya shetani. Unatembea na uzinzi, iko ni kifurushi. Unatembea na uganga, iko ni kifurushi cha shetani. Amua kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Amua kubadilika leo. Mpe Yesu Kristo maisha yako, akulande, akubadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, wangapi wako hapa wanatamani kuokoka jioni ya leo?
Yamkini maisha yako ni dhambi, yamkini ni mlevi wa kupindukia, yamkini ni mzinzi wa kupindukia. Today, if you want to change your life, lazima umpe Yesu Kristo. I am here to preach the real gospel of Jesus Christ, Son of God. If you want to go heaven, you must repent because Jesus Christ is real God. No one like Jesus Christ, Son of God. Here is it for your life. Wangapi wako hapa? Wangapi wako hapa? Wangapi wako hapa wanatamani kuokoka? No one like Jesus Christ, Son of God. No one like Jesus Christ. He's a real prophet. He's a real teacher. He's a real pastor. Jesus Christ. No one like Jesus Christ. I am here to preach the real gospel from heaven about repent. If you want to go heaven, you must repent today. If you want to go heaven, you must repent. Hallelujah. Inakuambia habari za masamaha ya dhambi, habari za mwanaume anaitwa Yesu Kristo, habari za masamaha ya dhambi, habari za ukombozi. The gospel is about salvation. The gospel is about repent. Hallelujah. Kama hakuna mtu basi Mungu awabariki sana watu wa Msamvu. Mbarikiwe sana kwa sababu mmesikia na mmekuwa watu makini. Mungu awabariki, muwe na jioni njema. Asanteni, karibuni kesho tunawakaribisha. Kanisa la Neema ya Kristo liko Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi, mataa ya magari, pale ndipo tulipo. Unaingia na njia ya kushuka Kichangani. Kesho tuna ibada saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Baada ya ibada huwa tunaonana na mtu mmoja mmoja. Kanisa liko Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi. Kesho saa 4 asubuhi tuna ibada. Karibu sana Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi, na kukaribisha, tunakupenda. Karibu kanisani kesho saa 4, kituo kidogo.